Hivi tulivyoanza hivi kucheza timu mbili robo fainali, tunakuelekea unakujua, tunaenda kuelekea sasa kwenda kuwa na positive correlation ambayo kwenye watu waliosoma statistics wanaijua huko, inaitwa positive correlation, kwamba tutakuwa timu zetu za vilabu zinafanya vizuri na national team yetu itakuwa inafanya vizuri. Ni agharabu sana Mvula, ni agharabu sana Mvula kuwa na vilabu vya ndani vinavyofanya vizuri kwenye mashindano ya ngazi barani Afrika, alafu mkashindwa kufanya vizuri kwenye national team kwenye mashindano ya kwenye bara la Afrika. Naweza kukupa mifano miwili mpaka mitatu. Nakupa mfano kama wa Egypt. Egypt miaka mingi ambao wameshinda ubingwa wa AFCON, wachezaji wanaotoka nje kuja kuchezea timu ya taifa ya Egypt Farao wanakuwa wachache sana. Wengi walikuwa wanacheza pale pale ndani, lakini wanacheza timu gani? Zamalek na Al Ahly. Lakini kumbuka wakati huo hizo Zamalek na Al Ahly zote zilikuwa kwenye position kama hizo unazikuta. Kama moja awe bingwa, basi moja anaishia nusu finali. Kwa hiyo walikuwa wanaweza kupata hata timu ya wachezaji 11 wakaja wakashindana na wachezaji wanaocheza katika nchi zingine, wanaocheza Ulaya, na mwisho wa siku Egypt inakuwa bingwa. Nakupa mfano mwingine, umeiona South Africa imekwenda kucheza semi final. Timu iliyocheza South Africa mashindano ya AFCON ya 2023 ya Ivory Coast juzi, ambayo wewe ulikuwa unayatangaza na kuripoti, Mamelodi ilikuwa na wachezaji 8 na ndio hao walikuwa wanaanza kwenye nini? Kwenye timu ya South Africa. Lakini umejengwaje wale wachezaji? Kwa sababu ya mashindano ya barani Afrika. Sundowns imetoka kuwa bingwa Afrika wa ligi ya Afrika, African League, Super League. Mamelodi kila mwaka wanafika nusu finali au robo finali kwenye mashindano haya ya vilabu barani Afrika. Unaweza ukaona ile kama ni jokes, lakini wakati Brooks, yule kocha wao Brooks anafanya hiyo decision ya kuchukua wachezaji kutoka Mamelodi wengi kwenda kwenye national team na wengi kuanza kwenye kikosi cha kwanza, majibu alikuja kuwapa pale. Kwa hiyo haya mashindano tunapaswa kuyachukulia kwa uzito mkubwa, na mimi ukiniuliza kama Mtanzania, moja ya ndoto yangu ambayo nakwambia Mvula leo ni kwamba tunapaswa sasa sio tu kuwa na timu mbili kwenye klabu bingwa barani Afrika zinafika robo finali, tuwe hata na kombe la shirikisho. Kwa hiyo hata timu mwakani, hata kama hatufiki kombe la shirikisho, hatufiki robo finali au nusu finali kwenye shirikisho, basi tuwe kwenye group stage. Zile mechi 6 7 tunazocheza, tukicheza hizi consistency, yani mfululizo, kama mwaka huu tumefika robo finali, mwakani tuna robo finali nyingine kwenye shirikisho na kwenye klabu bingwa. Mvula, tutakuwa na timu nzuri sana ya taifa, na utakuja utaiona, na tukikutana tena hapa, kwa sababu kazi yetu sisi tunazungumza football, utasema bwana, kumbe kweli inawezekana. Na usimpe Adeli tabu yoyote ya kwenda kutafuta mchezaji Ulaya akakwambia atacheza Kibabage, atacheza Mohamed Hussein, atacheza Jobu, atacheza Baka, na tukawa na timu nzuri. Kwa hiyo mimi naiona kabisa Tanzania tunaweza kwenda kubadilika, lakini lazima kitu kikubwa, Mvula, wewe unafahamu tunachoshindwaga ni muendelezo. Muendelezo sisi ndio unafanyaje, unatusumbua. Nakupata mfano mmoja tu. Umeona tumeshiriki kombe la dunia sisi la wanawake under 17 India mwaka juzi, unakumbuka? Yes. Unaona sasa hivi tunavyoyumba. Kwa hiyo hii ndio tatizo letu. Kwa hiyo mimi naomba shirikisho, Wizara ya Michezo, viongozi wa vilabu vyenyewe vya Simba na Yanga na vilabu vyote wa ligi kuu hadi hao bodi ya ligi kuu wajue kwamba huu ni muda wa kufocus, wa kuconcentrate na kuhakikisha tunapanga vitu vyetu vizuri na kuhakikisha hata marefali wetu wanaochezesha, kwa sababu ili ukashindane kule na lazima hata ligi yenu iwe kwenye standard fulani, kuanzia marefali, kuanzia makocha. Na itafika muda huo Mvula, hata hili jambo sasa hivi tunaubishana, unajua tuna wachezaji wengi wa kigeni, yani litaondoka tu automatically. Yani klabu itakaa itasema, kwa nini tusimsajili mchezaji yule pale kutoka EF, yule anaweza kuliko hata huyu mgeni. Itafika itaondoka automatically. Kwa hiyo mimi naiona kwenye hiyo, naiona positive, na kiukweli na ndoto yangu ninayoitamani ni kwamba liwe jambo la kuendelea. Naamini itafika point tutakuwa tuko vizuri sana sana mpaka kwenye national team. Kwa hiyo tutakuwa na vilabu vinafanya vizuri kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika na national team inafanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Tukishafika hivyo, Mvula, posho zako wewe kutoka kwa Azam Media za kulipwa ukaangalie ukaripoti mechi kutoka Nigeria na mwenzako, itakuwa haina mizengo, yani unasainiwa kwa sababu huko kuna under 17 inafanya vizuri, huko kuna under 20 inafanya vizuri, huko kuna senior team inafanya vizuri, huko Simba inatakiwa kucheza semi final huku. Kwa hiyo everything itakuwa kitu kizuri.
Shukrani.
Asante.